KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Karibu mgeni mwema Ramadhani, karibu mgeni mwema Ramadhani.
Wa kam ala wajhi al-ardhi, mwanashairi amesema wa kam ala wajhi al-ardhi min ash-shaja, ni miti mingapi iliyokuwa imeota katika hii ardhi ya Mwenyezi Mungu. Min ash-shaja, inapigwa pigwa mawe. Walaisa yurma illa ma bihi thamar, isipokuwa auchuchi mtu wowote isipokuwa wachuchwa mti uliokuwa una matunda. Umeona? Sasa twatoa darsa hizi na kuweza kutamka kwa hakika, kwa sababu watu wengi wanafuatilia hizi darsa. Basi mtu upanda daraja anapoona kwamba tayari akimkosoa mtu mkubwa, basi inakuwa tayari kapanda daraja. Sasa insha Allah sisi tunaendelea na hizi darsa. Thumma ijtama'u min al-lailati thalithati, wakakusanyika watu siku ya tatu au rabi'atu, au siku ya nne. Falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume hakutoka kuenda kwa watu wale msikitini kwenda kuswali nao. Yani bi maana hadithi hii inatupa shawahid adad, idadi za siku mtume alizokuwa ameswali tarawih katika maisha yake. Falamma asbah, alipopambaukiwa Mtume Muhammad siku inayofuatia, qal, aliondoka zake mtume mpaka kwa maswahaba wake msikitini. Qal, akasema kad raaitu alladhi sana'tum, nimeliona lile ambalo kwamba mmelifanya ninyi. Mbona yani lile la kuwa wao wameendelea kuswali tarawih. Falam yamna'ani min alkhuruji ilaikum, hakuna kilichokuwa kimenizuilia mimi hapa kutoka kuja msikitini kuswali na nyinyi tarawehe, illa anni, isipokuwa hakika yangu mimi, khashitu an tufradha alaikum, nilihofia msije mkafaradhishiwa hii swala ya tarawehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maishani mwake, kwa hadithi hii ya Baba Aisha, aliswali tarawehe siku tatu au siku nne katika riwaya. Bas hadithi naiweka sawa. Ya Abi Huraira naye inasema kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam fa idha an-nasu fi ramadana yusalluna fi nahiyati al-masjid faqala ma haulai qila haulai nasu laysa ma'ahum Qur'anun. Hadithi ya kwanza tulikuwa tumeizungumza ni ya Mama Aisha kwamba mtume yeye akuswali swalatu tarawehe isipokuwa aliswali ni siku nne tu. Kwa hiyo katika wale watu waliokuwa wanafuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingependezwa sana umeona wakaswali tarawih mwezi wa Ramadhani, tena za mwanzoni tu siku nne, basi watu waache. Lakini aliyekuja kuliendeleza hili ni Saidna Umar na kuweka adadu rakaati 20 pamoja na tatu zile za witr. Lakini mtume alikuja kukubali huu utaratibu wa kuswali tarawih kwa jamaa, umeelewa? Tena rakaa hizo 20 alizoziweka Saidna Umar kwa hadithi ya Abi Huraira qala kharaja Rasul sallallahu alaihi wasallam, alitoka Mtume Muhammad siku moja kutembea msikitini pale Maka. Fa idha nnasu fi ramadana, watu ikawa wako ndani ya Ramadhani, yusalluna, wanaswali hiyo tarawehe, fi nahiyati almasjid, pembeni pembeni humo katika msikiti. Umeona?
Faqala ma haulai, akajiuliza Mtume ni kina nani wale? Kila kukasemwa kuambiwa, haulai nasu laisa maahum quranu, wale ni watu hawana mtu mtaalamu aijuaye Qurani. Lakini tafsiri nzuri, hawana mtu katika lile kundi lao, maana yake haulai nasu laisa maahum quranu, wale ni watu katika kundi lao unaowaona wale, hakuna mtu aijuaye Qurani kiusawa. Wa Ubay bin Ka'b yusalli bihim, huyo Ubay bin Ka'b awaswalisha, kuwaswalisha swala ya tarawih, amekuwa ni imamu. Wa hum yusalluna bisalatihi, na wao wanaiswali swala ya tarawih iktidauhum ila Ubay bin Ka'b, wakiwa wanamfata Sayyidina Ubay bin Ka'b akiwa ni imamu. Tuangalie Mtume alisemaje. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad kulitilia nguvu, kuliayidi lile jambo, kulitilia nguvu, aswabu, wamepatia, wa neema ma sanau, na hiyo ndo baraka ya kile wanachokifanya. Haya ni maneno Mtume analibariki jambo la Ubayyu ibn Ka'b au Ubay ibn Ka'b, lakini uzuri Ubayyu ibn Ka'b, Mtume ikawa analitilia nguvu na kuweza kulibariki jambo la msahaba kuweza kuwaswalisha wale watu. Rawahu Abu Daud, aliyepokea hadithi hii ni al-Imam Abu Daud. Mwenyezi Mungu awape kheri, awazidishie mabwana wakubwa, mashekhe zetu wote walikuwa wameweza kutufungua na kuweza kutupa macho na kuweza kutuelewesha elimu kama hizi na kuweza kufafanua na kuwa na macho na sisi ya kuweza kufafanua khairati kama hizi. Lakini Ahlu Makka, watu wa Makka ilikuwa wakiswali tarawih kwa utaratibu wa Sayyidina Umar rakaa 20, wakiswali witri rakaa 3 kwa jumla ya rakaa, yani jumla ile tarawih yao yote ni rakaa 23. Twajua kwamba salatu tarawih min an-nawafil al-muakkada, tunafahamika, tunaifahamu namna hiyo. Aliyeweka hiyo ni Sayyidina Umar. Lakini watu wa Madina kwa kuleta ile khera yao, kuona kwamba watu wa Maka kila wakiswali wakifikia baraka 4 wanatoka wanafanya tawafu, wanatufu Al-Kaaba. Kila baada ya raka 4 wanapata ile asili ya tarawih, wanapata asili ya tarawih. Tarawih ni kuiswali kwa utaratibu na kuweza kupata muda kidogo wa kuweza kupumua, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia Sayyidina Bilal bin Rabah, arihna ya Bilal bin Rabah, Bilal bin Rabah, tustareheshe sisi, tupe raha, tupumbaze. Bilal bin Rabah akaweza kuadhini. Unaelewa kwamba kupatikane ule utuvu. Kwa hiyo watu wa Maka ilikuwa wakiswali kila baada ya rakaa 4 wanatufu ile Alkaaba. Watu wa Madina walipoliona hilo, moja kwa moja nao wakawa wanataka kupata fadhila. Kwa hadithi ile kutoka kwa Malik bin Anas radhiyallahu anhu, kuzungumziwa kauli ya watu wa Madina, nao walizidisha bid'a ile kuwa kubwa.
Tofauti ya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar aliweka rakaa 20 pamoja na zile tatu za witri zikawa 23. Watu wa Madina hawa Ansar, Maansar waliyemnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wenyewe kitovu kilichokuwa kimezaliwa sunna, kitovu kilichokuwa kinashika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakiiswali tarawih rakaa 36, alafu rakaa 36 hizo wakiongeza na rakaa tatu za witri zikiwa ni 39. Kwa hadithi hiyo ya Malik bin Anas, anaitwa huyo ni Imam Darul Hijra, anasemaje? Adraktu nnasa yakumuna Ramadhana, mimi mwenyewe nimewadiriki watu wanaswali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuiswali tarawih bitisi wa thalathina rak'atan, wakiswali rakaa 39. Umeona huyu sasa anasema maneno hayo. Kuna wanayesema kwamba alikuwa akiswali rakaa 36 alafu witri wakiongeza na tatu ikiwa ni 39. Lakini Malik bin Anas anasema yeye mwenyewe kawaona watu wakiswali, umeona, bitisi wa thalathina, rakaa 39, yutiruna minha bithalathi, umeelewa? Wakileta witri kutokana na hizo rakaa 39 ikawa ndani yake kuna rakaa tatu wanaziletea ni witri. Akija kuayid maneno ya nyuma, waswali rakaa 39 nikiwa jumla, lakini katika rakaa hizo 39 humo kuna rakaa tatu hizo wanaziswali kuziswali kuwa ni witri. Hawa ni watu wa Madina, lakini wanasema kwamba wanalifanya jambo hilo la kuswali namna hilo ili waweze kufikia daraja ya watu wa Maka, kwa sababu imekuwa hii ni iwadhan au iwadun an ahli Makka litawafi fil Kaaba, ni mubadala ya watu wa Maka vile baada ya rakaa 4 wakiwa wanatufu Alkaaba fadhila zile, ndo wakaenda kuongeza rakaa hizo. Huyu ni Sheikh Muhammad Ali Sabun katika kitabu chake Al-Hadiyu An-Nabawiyu As-Sahih cha kilichokuwa kimezungumza salatu tarawih na fadailu Ramadhan. Mwenyezi Mungu awalipe kula la khair, awafanyie wepesi mashekhe zetu, amlipe Sheikh Shaaban al-Alimu al-Allama aliyeifanya kazi kubwa kuweza kutupa ulum hizi na funun kama hizi, tukatathakaf, tukawa na ithbat inda almanatiq. Mwenyezi Mungu amlipe sadaqatul jariya yake aliyekuwa ameitoa. Mwenyezi Mungu ampe afya njema al-alimu al-allama Sheikh wetu Muhammad al-Hariri, rais fi hadhi al-markaz. Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa nzuri sana Sheikh letu mudhiri wetu Sheikh Salim bin Zubair, swaiba wangu, mtani wangu. Mwenyezi Mungu ampe afya, amfungulie, atuwekee tudumu naye. Mwenyezi Mungu amrahamu Fadilatu Sheikh Naibu Rais Mzee Maja, ambaye kwamba nafasi yake nimeikalia mimi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ameifanya kazi kubwa sana kuitangaza taasisi na kutusomesha. Mwenyezi Mungu amlipe bwana mkubwa huyu kwa ihsani kubwa sana. Sheikh Salim bin Kasim huyu kwangu ni moyo, ndo amenisimamia mimi katika kusoma vibaya sana, na nafasi yake ile ambayo kwamba alikuwa katika darasa akitupiga sana la kutafsiri tafsiri ya Jalalain.
Ndo nimeikamata mimi kule kunitesa kwake, kumbe ilikuwa ndo ananijenga. Mwenyezi Mungu pia amrehemu Sheikh Zaidun. Hii ndo sadaka yangu niliyokuwa nimebahatika kuweza kuitoa. Ni mimi ndugu yenu Fadilatu Sheikh Al-Alwi ibn Sheikh Shaaban Muhammad Al-Hariri, ambaye kwamba ni naibu rais katika taasisi ya Ma'wa Islam. Insha Allah Mwenyezi Mungu atulipe kula la khair, atupe afya nzuri, tuimalize somo Ramadhan. Aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.